Ikiwa mwezi huu tunakumbuka miaka 100 ya kuzaliwa kwa mpigania uhuru wa nchi na rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye kuwa Tanzania, ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mzaliwa kutokea Butiama, mkoa wa Mara, kaskazini mwa Tanzania, ambaye alipambana na wenzake tukapata uhuru kutoka kwa Waingereza na kuwa nchi huru mwaka 1961. Je, unajua Mwalimu Nyerere aliwahi mfundisha spika mstaafu Pius Msekwa akiwa shuleni Pugu Sekondari, Dar es Salaam, na baadaye kufanya naye kazi katika bunge? Je, unajua Mwalimu Nyerere aliwahi mtumbua rafiki yake kipenzi wa karibu Oscar Kambona? Na je, alipokataa msaada wa Wajerumani Magharibi wa kuufadhili ujenzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM na ujenzi wa uwanja wa ndege wa kivita, sababu ni ipi? Mzee Msekwa anafunguka hapa.
Nilimfahamu Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza alipokuwa mwalimu wa shule katika shule ya sekondari inaitwa Pugu karibu na Dar es Salaam. Katika kipindi hicho mimi nilikuwa mwanafunzi katika shule hiyo. Kwa hiyo nilikuwa mwanafunzi wake, akitufundisha masomo ya historia na mengine. Ndipo nilipomfahamu Mwalimu Nyerere kwa mara ya kwanza na msimamo wake katika mambo ya nchi. Baada ya hapo nilipomaliza kusoma, yeye ameshakuwa mbunge, tukakutana tena bungeni, mimi ikiwa ndio kazi yangu ya kwanza niliyoteuliwa kuifanya, katibu wa bunge, na yeye akiwa mbunge. Kwa hiyo tukawa karibu tena kwa maana hiyo kwamba ananiona kwa karibu na mimi namuona kwa karibu yake. Vile vile baada ya kuwa kiongozi aliendelea kujitolea kwa faida ya nchi, sasa sio yake binafsi. Nakumbuka mfano mmoja, baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Wajerumani walimpa masharti magumu. Wakasema kwa sababu wakati ule kulikuwa na nchi za Ujerumani mbili, ya mashariki na ya magharibi. Sasa magharibi walikuwa na ubalozi hapa Tanganyika na wale wa mashariki walikuwa na ubalozi huko Zanzibar. Sasa wao Wajerumani wa magharibi wakasema hatuwezi kuwa na uwakilishi wa nchi zote mbili katika nchi moja, hiyo ndio sera yetu. Kwa hiyo Mwalimu, chagua moja, waambie wale wa mashariki waondoke Zanzibar, vinginevyo tutasimamisha msaada tunaokupatia sasa wa kutengeneza jeshi la anga la Tanzania. Wakampa sharti hilo. Mwalimu Nyerere akawajibu kwa kiburi, akasema sitafanya hivyo mnavyosema, na kama mtaondoa msaada mnaotupatia wa kutengeneza jeshi la anga, basi ondoeni na misaada mingine yote mnayotupatia, msiondoe huo mmoja peke yake. Sisi ni taifa huru, eti tunaamua mambo yetu wenyewe, hatutaki kuingiliwa na watu. Basi kweli Wajerumani wakaondoa misaada yote, ikiwa ni pamoja msaada walioutoa katika kutengeneza majengo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huo ulikuwa ni mwaka wa 64 tulipoungana na Zanzibar, na Tanganyika ilipoungana na Zanzibar. Alijitolea kutesa nchi, tuseme kutesa nchi yake kwa kukosa misaada hiyo, lakini kwa kusimamia msingi wa kulinda uhuru wa nchi, wa kuweza kujiamulia mambo yake. Iko mifano mingi ambapo aliondoa watu madarakani kwa kukiuka, aliwatumbua watu kwa kukiuka maadili ya kazi walizokuwa wamekabidhiwa kuzifanya. Si kwa mtu mmoja, ni kwa watu wengi tu. Mmoja wapo ni mtu wake wa karibu aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha TANU, Oscar Kambona. Yeye hapo katikati nafikiri alipata tamaa gani siwezi kuijua, lakini akapinga azimio la Arusha, akasema linaleta umaskini kwa watu kwa sababu ya miko yake inajenga umaskini. Akasema Kambona, hatupendi kutengeneza taifa la watu maskini. Kwa hiyo akawa analipinga wazi wazi, lakini katika kufanya hivyo Akagundua kwamba anaweza kutiwa msukosuko na serikali. Kwa hiyo mwenyewe akakimbia nchi, akaihama nchi hii, akakimbilia Uingereza kwa kusingizia kwamba kuna hatari ya kwamba atakamatwa na kufungwa. Sidhani kwamba kulikuwa na hatari hiyo, lakini mwenyewe alijihisi kwamba anachofanya sio sahihi na kwamba Rais Nyerere alikuwa na uwezo wa kumpa adhabu anayostahili. Kwa hiyo akatoroka, akakimbia, akaenda kuishi Uingereza. Na akaanza kushambulia Mwalimu Nyerere kutoka huko Uingereza. Hayo yote yanaonyesha kwamba alikuwa ni mtu anayesimamia misingi ya maisha na misingi ya kuendesha nchi